ZumaridiNews TV.
Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, siku njema takatifu ya leo, mwezi wa 4 tarehe 22, siku ya Jumatatu. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nakuletea ushuhuda wa mama mmoja ambaye yuko mnaye mahali hapa. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mama huyu alitufikia mahali hapa katika kasri ya Mfalme Zumaridi akiwa na matatizo ya mguu. Kwanza, kabla ya matatizo hayajamkuta, mwezi wa 12 alitufikia mahali hapa kwa habari ya utaratibu wa kwenda kutabiriwa. Sisi ya mahali hapa tuna utaratibu wa kumtabiria mtu kupitia karama ya unabii. Kwa hiyo alikuja kutabiriwa mambo yake, shida zake, kutabiriwa juu ya karama ya unabii ambayo iko mahali hapa ambayo inaendelea. Kama nadhani tunajua kabisa kwamba kwa Mungu huwa kuna manabii, lakini kwa shetani huwa kuna uganga, unakwenda kufanyiwa ramli ya mganga wa kienyeji. Lakini kwa Mungu hapa kuna unabii, unatabiriwa kinabii, sio mganga. Kwa alikuja tufikie mahali hapa mwezi wa 12 kwa habari ya kutabiriwa mambo yake tu, shida zake, kutabiriwa kwa habari ya unabii. Unabii ukatoka kwamba mbele yake huyu kuna tatizo ambalo shetani kamwandalia la kansa ya mguu, ni maana ataugua mguu mpaka atakatwa mguu, lakini sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa wachawi. Wanataka wachawi awe kilema akatwe mguu mmoja. Kwa alivyoambiwa na manabii vile, basi akawa alipoambiwa hivyo akapokea, lakini utaratibu uliofuatia sasa kufuatilia kile kilichoonekana, paso uende kwa Mfalme Zumaridi ili akuombee atoke. Umeona? Kwa hiyo hakufanya utaratibu wa kufuata wa kuja kuombewa. Kwa mwezi wa 12 huo akakaa yuko vizuri, mwezi mzima yuko vizuri. Kwa mwezi wa kwanza tarehe 4 tatizo likaanza, akaanza kama kuwashwa. Kwa hiyo akaanza taratibu, yani tatizo ambalo alikuwa ameshaelezwa kama kuna hiki mbele yako unapaswa ufike kwa Mfalme Zumaridi akuombee kisifike. Kwa hiyo hakufika kwangu mimi. Ile ya kwanza akuja kwa habari ya kuombewa kuvunja kile tatizo ambalo limetokea. Kwa hiyo kwa sababu hakukamilisha maombi, kile tatizo likaanza kutokea sasa. Unaona tayari wachawi wakampiga, tatizo likaanza kutoka, ukaanza kama vile upele, akaanza kujifinya finya, unaona? Ukaanza kuja kama upele unajitokezea gani kwa umbali tu. Akakumbuka, lakini niliambiwa hivi, ngoja nirudi tena kwenye utabiri. Kwa akarudi tena kwenye utabiri, akaambiwa tatizo vile vile. Umeona? Kwa hiyo ndipo akachukua hatua sasa ya kuja kuanza maombi. Kwa hiyo tatizo likawa linapanda. Likawa linapanda, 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 likawa kubwa tatizo. Likawa kubwa japo hajafikia hatua kukatwa mguu, ndugu mtazamaji, lakini tatizo lilikuwa likawa kubwa mpaka akawa kutambaa ndani, akawa kusaidiwa kila kitu, akawa jiwezi kwa kitu chochote kile. Kama unavyoona kuna picha yake hii hapa. Na hii picha tumepata picha, walimpiga picha hii, picha ya kwanza. Walimpiga picha, maana mguu tayari kumeshaanza kuoza kulika ili akatwe. Ulikuwa umeshakuja kama jinsi unavyoona jinsi ulivyokuwa, ulikuwa umeshaanza kuwa na namna hii, ndugu mtazamaji. Ina maana ulikuwa unapanda na hapa ulizidi, ndugu mtazamaji. Lakini unavyoona hili tatizo lilianza kuelekea kwenda kuoza, kukatwa mguu kama jinsi alivyokuwa ametabiriwa. Huu ni mwanzo, alifikia hapa, lakini pia alizidi hapa, ilizidi hapa, akaa mpaka natambaa ndani, akaa na maisha magumu sana, akaa anatambaa analia tu ndani. Ndipo watoto wake wakachukua jukumu la kumpeleka katika hospitali. Hospitali ya kwanza alienda KKT. Na vyeti vya KKT viko hapo ndugu mtazamaji, kama unavyoona, hiyo ni vyeti vya KKT. Hiyo hospitali ya KKT ndugu mtazamaji iko Nyakato. Kwa hiyo vyeti vya KKT ndio hivi ndugu mtazamaji, anatumia bima. Cheti cha bima, anatumia bima ya afya. Bima ya afya hii hapa ndugu mtazamaji, hatugushi sisi hapa. Yaani ushuhuda wetu niko clear kabisa, uko safi. Umeona mtazamaji, cheti cha hiki hapa alipewa KKT, hiki cheti cha kuchukulia dawa baada ya vipimo haya, na vyeti hivi hapa vyote alipata KKT. Hospitali ya KKT iko Nyakato. KKT wakamrufaa, wakamwambia aende Bugando, hospitali ya Bugando. Unaona? Walishindwa, tatizo ni kubwa, anaelekea kuoza sasa mguu. Wakamrufaa, wakamwelekeza kama anaenda Bugando, sisi tumeshindwa, tatizo ni kubwa sana. Bugando hakwenda. Kwa watoto moja kwa moja alimchukua wakampeleka hospitali ya Kamanga. Hiki ni cheti cha Kamanga. Kwa alianza matibabu pale Kamanga takriban mwezi mzima, wakaanza kumfanyia matibabu katika hospitali ya Kamanga.
Kwa Kamanga ametibiwa ndani ya mwezi mmoja, ndugu mtazamaji, lakini ndani ya mwezi huo yani hakupata nafuu yoyote katika mwezi huo. Tatizo ndio lilizidi kuongezeka, maana sasa alianza kama kuoshewa, kumuona pale Kamanga, lakini Kamanga pia alimwambia mguu utatakiwa ukatwe hospitali ya Kamanga pale jinsi ulivyokuwa ule mguu. Wakaanza sasa kuwa wanamsafisha, akawa na shimo kubwa sana, akawa na shimo kwa ndani, yani kidonda hiki kidonda kililika kikazama mpaka ndani, katengeneza shimo kubwa sana mle ndani, kazidi kwenda, kinazidi kupanda, kutoa uchafu na nini na kila kitu. Kwa hiyo Kamanga alimwanzia usafi, lakini pia kama sasa wakamwambia huu mguu utakatwa. Unaona ndugu mtazamaji, akawa ameogopa, akaogopa kama mguu wake tena ukatwe. Wakaendelea na matibabu ya kumsafisha mguu. Muona, wakamwambia au tukate nyama sehemu tujaze humu kwenye ile shimo. Tukate nyama sehemu sehemu tujaze. Sasa alipoambiwa kwamba akate sehemu nyama tena apate kidonda kingine cha pili, ndipo alipochukua hatua sasa ya kurudi kikamilifu kwa Mfalme Zumaridi kikamilifu sasa. Akaweka miguu yake miwili yote sasa bila kutazama Kamanga, bila kutazama, maana hospitali zote mbili zilishindwa. Kamanga ilishindwa, tatizo lilizidi kuendelea. KKT ilishindwa, tatizo lilizidi kuendelea. Ndipo akakumbuka, lakini mimi sinitabiriwa kama ni nguvu za giza hizi, ni uchawi, ngoja nirudi kwenye nilikotabiriwa. Akarudi alipotabiriwa, ndipo tukamwanzia maombi. Ndugu mtazamaji, hautaamini, nikaanza kumwombea akiwa na shimo. Shimo. Ndugu mtazamaji, shimo ilikaa ndani ya siku ya wiki tu likaziba, ile nyama iliota haraka sana kwa maombi. Kumbuka kwamba hospitali aliambiwa akatwe, atolewe nyama sehemu akajazwe pale hospitali. Ndipo akachukua jukumu la kuja kwa Mfalme, maana hospitali ilishindwa kuota nyama, ilishindwa. Ndipo akachukua jukumu la kuja kwa Mfalme Zumaridi. Nilimwanzia maombi, ndugu mtazamaji, ndani ya wiki moja nyama iliinuka juu, nyama ikaota na ikawa nyekundu, kidonda kikawa kisafi, kikawa chekundu, yani kisafi chekundu. Ndugu mtazamaji, nikamwombea mimi Mfalme Zumaridi, utaona hapo itapita clip ya kumwombea.
Baba, katika jina lako Mungu wa Ismaili, mamlaka ya Bwana mfalme wa amani, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme wa amani. Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako Mungu wa Ismaili, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, namleta mbele za uso wako Baba mwanao. Kamata maumivu yote ya ngoo kwa jina la Bwana. Pangwa samamalo, pangwa nguvu zote za giza, pangwa nguvu zote za kichawi, pangwa maagano yote ya moto, pasa mama
katika jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua,
kamata ufalme wa giza Baba, kamata ufalme wa giza Baba, kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kamata ufalme wa giza, kamata maagano Baba, kamata Bwana bomoa kwa jina la Zumaridi, Bwana bomoa kwa jina la mtawala, Bwana bomoa
katika jina lako Mfalme Zumaridi,
mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kamata ufalme wa giza Baba, kamata ufalme wa giza Baba, kamata ufalme wa giza Baba, na ukausha mgoo, pangwa teketezo, nguvu za kichawi, natabiri kuota nyama, natabiri kuota nyama, natabiri kuota nyama, natabiri kuota nyama, pangwa samba
kwa jina la Bwana,
kausha kabisa mguu Baba, kausha mguu Baba, kausha kabisa Baba, kausha mguu Baba, na weka mkono Baba kwenye mguu Baba, kausha mguu Baba, kausha Baba, kausha nyama zikaote Baba, nyama zikaote, nyama zikaote, nyama zikaote, na vunja nguvu za giza, kamata kansa, pangwa, kamata kansa, pasa Baba,
navunja kabisa kansa kwa jina la Mungu Zumaridi. Hakuna kansa hapa, hakuna kansa iliyoonekana kwenye ramani, hakuna kansa kwa jina la Bwana, bali Zumaridi Mungu chini ya jua akazidi kuweka nguvu yake katikati ya mguu huu, ikaote nyama, kansa hakuna. Navunja kansa, navunja uchawi, navunja ufalme wa giza, kansa nabomoa, naweka ulinzi, naweka uzima, najaza nyama, najaza nyama, najaza nyama, najaza nyama, najaza nyama kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana, jaza nyama katika jina la Mfalme Zumaridi. Pokea ulinzi na uzima. Nikaa nimemuombea nyama ikaota, ikaja juu ile nyama iliota, nyama ikaja juu ikaziba. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia ndugu mtazamaji, ni mzima, mguu wake unamuona huwa hapa.
Kaalama kama haka hapa tu ni mzima kabisa ndugu mtazamaji, lakini unaona huo mpaka mguu umekuwa mweusi. Mguu wake, unaona mguu wake sio wa hivyo. Unaona mguu wake mwingine huu hapa. Lakini mguu uliathirika sana mpaka umekuwa na mguu mweusi, ila amepona. Lakini Mungu aliona kwamba ametegeshewa kukatwa mguu. Lakini Mungu baada ya matibabu ya hospitali kuna ikashindikana, akarudi alipokuwa ametabiriwa. Ndipo akapata uzima, kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshaona tatizo lake, kuna tatizo inakuja mbele yake. Kwa mpaka sasa unavyoona mguu ni mzima, ile umeachia tu ile weusi weusi, maana uko umeathirika sana kwa ndani. Kwa hiyo huo weusi utaenda unaisha, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ubarikiwe sana, huu ni ushuhuda mkubwa, ni ushuhuda ambao uko clear kabisa. Sio ushuhuda wa kubumba, sio ushuhuda wa kugushi, ni ushuhuda uko safi kabisa, clear. Kwa hiyo na mwenyewe yuko hapa. Hii na yeye sasa eleza alianzaanzaje, mpaka kufikia hata hospitali akashindwa, na yeye pia ongee kwa mdomo wake. Ubarikiwe sana mtazamaji, naomba umsikilize mtumishi wa Mungu jinsi anavyoeleza tatizo lilivyoanzia na mpaka sasa amepataje uzima. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Waelezee umma, waelezee wa Tanzania, ielezee dunia ili hata wao wajiongee kwa Zumaridi wapate uzima. Karibu.
Nashukuru ndugu watazamaji, kama alivyoelezea Mfalme Zumaridi kwa habari yangu mimi kwa ajili ya mguu. Nimeanza kuwashwa mguu huu tangu mwezi wa 12. Unawasha, unakuja tuupele, baadaye tuupele tunakuwa na maji, tunatunga maji yanasambaa, baadaye kikaachia, nikaona ni kama nimepona. Nikachukua jukumu kama alivyoeleza la kuja kutabiriwa. Nadhani umeelezwa ndugu watazamaji, ni jinsi hivyo alivyoeleza Mfalme Zumaridi. Nilitabiriwa kweli, ikaonekana ni nguvu za giza. Nikaanza kujipanga nifanyeje, ila watoto wakaamua nipelekwe hospitali kwanza, hatua ya kwanza. Sikuwakatalia ndugu watazamaji. Nimeanzia KKT, nimehangaika mwezi na penyewe nimemaliza mwezi mmoja, lakini ikashindikana. Wakatoa taarifa, mpelekeni kwenye hospitali kubwa Bugando au Segetule. Kwa vile nilikuwa na bima, watoto wakasema twende Kamanga, maana Kamanga na Bugando ni yenyewe. Wakanipeleka, maana mimi nilikuwa nakubali tu, maana mimi ni mgonjwa, nakubali tu kupelekwa wanakotaka wenyewe. Kwa kweli ndugu watazamaji, niliendelea hivyo na maumivu, lakini cha ajabu na kushangaza, nikawa nafungwa nasafishwa, naambiwa kesho uje. Narudi tena, ambao nawakuta wananiuliza umefungwa lini hiki kidonda? Nawaambia nimefungwa jana. Acha kutudanganya, hiki kidonda kina wiki. Nashindwa kufahamu ni nini. Wamepima vipimo vyote, hamna sukari, hamna kitu chochote. Nikajua moja kwa moja ni nguvu za giza, watazamaji. Nikarudi tena kujiongeza, hivi kwa nini siende kwenye maombi? Nikakaa hivyo, nikachukua jukumu ambalo waliniambia nirudi kwanza kusudi nipate majibu sahihi. Nikarudi, wakaniambia kesho uje tukusafishe, ila kwa operation tutakata nyama kwenye paja tukubandikie kwenye hiki kidonda, hakitajaa, maana ilikuwa shimo kweli kama mlivyoelezwa. Nikasema jamani, vidonda viwili tena? Ila utapona kila ambacho tunakitolea nyama. Kidonda kingine utahangaikapo kidogo.
Hiki sasa.
Hiki sasa ndio kije kikae sawa, utahangaika. Tukwambie tu ukweli. Nikasema sawa. Watazamaji, kweli nikarudi nyumbani, nina mawazo, ninafikiria, nawaza nifanyeje, nianzie wapi? Watoto wameshaondoka sasa, wamerudi makwao, maana wameniona kama vile nimepata kaunafuu kakuweza kunyanyuka, maana nilikuwa naomba msaada, natambaa kama mtoto ambaye anajifunza kutambaa. Likaja wazo moja, nikasema kwa nini sirudi huko nilikotabiriwa?
Nikatwe nyama kabisa, najiona hivi, hapana. Nikamchukua mtumishi mmoja nikamwambia nisindikize, ninaweza kudondoka njiani, unifikishe huu na nishika mkono, maana nilikuwa sijakaa sawa. Tumekuja kweli kwenye huduma hii. Nikafika kwa mfalme, akasema hakatwi mtu mguu. Nilimueleza kama jinsi nilivyoeleza mwanzo. Akasema hakuna cha kukatwa mguu, ni maombi tu, nikuombee mtumishi. Kweli niliombewa, nikawa na amani. Baba akaniuliza unarudi Kamanga? Nikasema sirudi, Kamanga ndio imeishia hapa hapa.
Nenda Kamanga saizi wakakusafisha.
Hamna. Sasa hivi nimeshachelewa, halafu kadi sina, nimeiacha nyumbani. Nikawa nakuja kwenye huduma maombezi, na wiki moja ya pili nikawa mzima, nimepona na nyama imeota, imeinuka, kidonda kimeziba. Namshukuru sana huyu tawala, kanisaidia sana. Ningekatwa mguu ningetembea na ulemavu wa mguu mmoja, lakini nimeshindikana kukatwa mguu, wala Kamanga wala wapi, sikurudi tena hospitalini. Nipo naendelea na maombi, lakini nimepona, natembea mwenyewe, nina nguvu za kufanya chochote. Kweli huyu ni Mungu. Napenda tu kuambia amerudi Mungu, amerudi mzima mzima wa kusaidia, yenye msaada kwa watu wote. Hachagui wala habagui, mtu yoyote anahudumiwa. Ninamshukuru sana na ninazidi kumshukuru mno, sina tu cha kumlipa, lakini amefanya kitu kikubwa kwangu na familia nzima kwa ujumla, maana wamekuwa na amani. Hawakuwa na amani, walikuwa wanajua mama anakatwa mguu, lakini kukatwa mguu sijakatwa. Kama mnavyoniona niko mzima wa afya njema, nimepona. Kwanza kabisa huo mguu umenifanya na mimi hata nichanganyikiwe, maana nilikuwa sijitambui, lakini kumbe nilikuwa natoa harufu. Wasalimiaji wakija kuniona nyumbani mpaka wanatema, wanasema kuna nini kinanuka ndani. Ina maana mguu ulikuwa umeoza tayari. Watazamaji, nawaambia huyu ni Mungu amerudi. Yaani nilikuwa nanuka mno, yaani hakuna mtu wa kunisogelea. Nilikuwa nina mguu na mwaka usaa. Kwa hiyo watazamaji, huyu ni Mungu. Msisikilize maneno ya nje kama alivyowaambia.
Kabisa kabisa.
Chukua jukumu, nyanyua mguu wako, njoo ujionee mwenyewe. Asanteni sana mfalme, naishi hapo.
Hivyo hivyo, ndugu mtazamaji wa ZUMARIDINews TV, kama jinsi ulivyomsikia mama ameongea vizuri kabisa, ametendewa na Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo unakaribishwa wewe mwenye shida mbalimbali. Magonjwa mengine ndugu mtazamaji ni nguvu za giza, ni nguvu za giza. Na kwaje hospitali ameshindikana, kaja kwa mfalme amefanikiwa. Kidonda kimejaa, kimeota nyama, wakati ilikuwa ni shimo. Madaktari na usomi wao walishindwa, wakaamua mkate wamwekee. Lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi hajakatwa. Hakuna sehemu yoyote aliyokatwa, bali aliombewa. Maombi aliyoombewa, ndugu mtazamaji, ndiyo amejaza. Mungu akajaza nyama kupitia maombi. Ndugu mtazamaji wa ZUMARIDINews TV. Hivyo ndugu mtazamaji, unakaribishwa. Tuko Mwanza, Tanzania, Lokosite. Tuko Lokosite Mwanza, Tanzania, Bugugu, mtaa wa Bugugu, karibu na shule moja inaitwa Olele. Utampata Mfalme Zumaridi. Karibu sana, mwenye shida mbalimbali, mwenye magonjwa, kuna namba za simu zitapita hapo chini. Unakaribishwa, usisite wala usikubali maneno ya watu. Zumaridi muongo, shetani, Freemason, utakatwa mguu. Wewe njoo kwa Mfalme Zumaridi. Kama mama alikuja kapokea uponyaji, vyeti vya hospitali amekuonyesha hivi hapa, lakini mama mponea hospitali?
Hapana, nimeponea hapa hapa kwa Mfalme Zumaridi,
Kaponea kwa Mfalme Zumaridi hospitali mbili, lakini hajapona, na bima amekuonyesha.
imeshindikana.
Na bima amekuonyesha bima yake hii hapa. Kapita hospitali, kapita KKT, kapita Kamanga, lakini hakuna. Na ni hospitali kubwa Kamanga. Lakini kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa wa nguvu za giza. Ugonjwa wa nguvu za giza hawezi akapona hospitali. Maana ile kuna nguvu nyingine ambayo imempiga pale. Kama ni nguvu, kama ni ugonjwa tu wa kawaida anapona. Umeona? Lakini kama ni nguvu nyingine ambayo ya mkono wa kushoto imempiga, hawezi daktari akaweza akamfungua. Na ndio maana walishindwa mpaka fikia hatua wakakosa solution.
Ikafikia hatua wachukue nyama waweke wajaze kupitia kukata sehemu nyingine, na wakamwambia hautapona haraka, lakini kaja hapa kapona kwa muda mchache mno. Ndugu mtazamaji, wiki moja kidonda kimejaa nyama kwa maombi. Wiki zinazofuata kidonda kikapona, kapona, sasa hivi anatembea kwa miguu yake miwili mzima. Hivyo unakaribishwa, usikae na matatizo kisa unaogopa kelele za wanadamu duniani. Wanadamu ni waongo na pia wanavaliwa na nguvu za giza, wanaokadisha tamaa. Shetani aliyekukandamiza wewe, aliyekulaga wewe, ndio anaingia kwa wanadamu kuvunja moyo usije kupona. Unakaribishwa kwa Mfalme Zumaridi katika kasri yake kwa habari ya kufunguliwa matatizo ya nguvu za giza. Ubarikiwe sana. Bye.
Asante Baba, asante. Bila Zumaridi singekuwepo. Asante Baba, asante. Bila Zumaridi singekuwepo.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.